Nikaguswa sana moyoni kwamba kwa nini Tanzania tusiwe na msikiti mzuri wa mfano katika Afrika Mashariki. Na mimi niliamini kwamba kitu kizuri ni lazima kiwe kile kitu cha kumwabudu Mungu.
Naam, amin.
Hapa Dar es Salaam tumekuwa na misikiti ya kawaida, ni mizuri, lakini nilitaka msikiti mzuri zaidi.
Sana sana sana. Nashukuru.
Kwa hiyo tulipobaki na mfalme wa sita wa Moroko, nikamwambia naomba nifanyizie kitu kimoja tu ambacho ninaamini moyo wangu utaguswa na nitakikumbuka katika maisha yangu,
Mashallah.
na hata nimetangulia mbele ya haki nitajua nilikiomba hiki.
Mashallah. Mashallah.
Akaniuliza kitu gani? Nikamwambia naomba unisaidie kwa Dar es Salaam hapa ambayo umekanyaga wewe, utujengee msikiti mkubwa kuliko misikiti mingine yote iliyoko Tanzania.
Allahu Akbar.
Akaniangalia na nafikiri alishangaa kidogo, akaona huyu Mkristo anaomba msikiti. Ningeweza nikaomba hata magari au nikaomba vitu vingine, lakini anaomba msikiti. Lakini dhamira yangu niliona hiki ndicho kitu muhimu.
Alhamdulillah.
Akakaa akaniangalia tena, wakaanza kuzungumza lugha zao na wasaidizi wake. Sikujua alikuwa anauliza nini, lakini baadaye akanishika mkono hivi akaniambia, ulichokifanya ni kikubwa sana, sikutegemea kama kitatoka kwako. Nikasema kwa nini? Nimeambiwa wewe sio Muislamu, lakini umeomba msikiti.
Maajabu makubwa.
Haya ndiyo nayaona maajabu, na kwa sababu ya hivyo nitakujengea msikiti mkubwa sana. Kwa hiyo la pili, nimekuja kukushukuru kwamba mmeamua kumtanguliza Mungu katika kupambana na mabalaa yanayotukabili, na Mungu atuepushe na hili gonjwa la balaa la korona katika nchi yetu.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu tutafanikiwa.
Tafanikiwa.
Kwa hiyo tuendelee kusimama pamoja, tukiendelea kumwomba Mungu usiku na mchana, nina uhakika Mungu atatusikia.
Asante sana. Asante sana.
Ndugu zangu, mimi niwashukuru, ninawashukuru sana, samahani sana nimetumia muda wenu, lakini nimeguswa, na katika hali hii ambayo nimeiona sasa, nitaanza kuandaa barua ya kumwalika mfalme
Asante sana. Mashaallah.
ili yeye mwenyewe akiweza aje au amtume yoyote, ili siku ya ufunguzi mfalme au mwakilishi wake wawepo kwa ajili ya kufungua msikiti huu.
Ufunguzi. Naam.
Na mimi namuomba Mungu niweze kuhudhuria siku hiyo,
Inshallah.
angalau hata kama nitakaa pembeni,
Itakuwa mbele tu.
lakini nitajisikia raha sana kwamba hiki kimefanikiwa wakati Mungu bado ameniweka nikiwa hai.
Asante, asante. Asante, asante. Asante, asante.
Ndugu zangu, nawashukuru sana, lakini nikushukuru pia Mufti, jana nimekuona.
Asante. Asante, asante.